Na tukiachana na hayo, gavana wa Trans-Nzoia George Natembea ameonyesha upinzani mkubwa dhidi ya maelekezo ya kuondoa mchakato wa uchunguzi wa waombaji vitambulisho katika kanda kaskazini mashariki mwa Kenya, akieleza wasiwasi kuwa uamuzi huo huenda ukachangia kuongezeka kwa hali ya kutokuwa na usalama humu nchini. Taarifa hiyo imeandaliwa na Florence Simiyu.
Gavana George Natembea amekosoa uamuzi wa kuondoa mchakato wa uhakiki kwa waombaji vitambulisho, akionya kuwa uamuzi huu unaweza kuhatarisha usalama wa taifa kwa kuruhusu magaidi na wanasiasa wanaounga mkono ugaidi kuingia nchini.
Watu wengi ambao wanatafuta vitambulisho North Eastern ni Wasomali kutoka Somalia, na wao wanakuja hata vetting committee wanaipatia pesa, alafu wanapewa vitambulisho. Sasa hiyo committee imetolewa na hakuna alternative.
Gavana Natembea alieleza kuwa watu wengi kutoka Somali wanapata vitambulisho vya Kenya kwa kulipa kamati ya uhakiki, na sasa kuondolewa kwa kamati hiyo kunawapa watu nafasi ya kupata vitambulisho na kuingia nchini kwa urahisi.
Na wakati rais anatangaza hivyo, kuna machifu watano ambao walikuwa wameenda kumpangia mkutano, walichukuliwa na Al-Shabaab, hawajapatikana mpaka saa hizi, wako Somalia. Wale watu ambao wamekamata machifu wetu sasa watapewa vitambulisho ya Kenya freely, watapewa. Sasa wakitoka pale wakienda kuteka nyara watu wengine wakikamatwa watakuwa wamebeba ID ya nani? Ya Kenya. Watakuwa wanasema Wakenya wamekuwa watu wa kuteka nyara watu. Hawa watu watapata pasipoti zetu, waende kula Amerika, waende wakalipue manyumba huko. Watasema Wakenya wanalipua manyumba huko. Mtapewa visa ya kwenda Amerika. These things ziko na serious security implications. Sio kitu ya kufanya kiholela namna hii.
Natembea alionya kwamba uamuzi huu unaweza kusababisha watu hawa kujiunga na vikosi vya jeshi au polisi na hivyo kuongeza hatari za usalama kwa taifa, hasa kwa kuwa hawana vitambulisho halali.
Itafika mahali hawa watu watakuja kwa wingi, hata MCA atachaguliwa, hata MP atachaguliwa, hata governor atachaguliwa, hata msipochua president atachaguliwa na atakuwa mgeni, atakuwa Mkenya. Wengine wataingia kwa jeshi, wataingia kwa polisi. Itafika mahali escort commander wa president mwenyewe atakuwa mgeni, hatakuwa Mkenya.
Tatizo hili linazua wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa taifa, kwani ukosefu wa mchakato wa uhakiki wazi na uwepo wa watu kutoka nchi za kigeni bila vitambulisho halali unaweza kudhoofisha mfumo wa usalama wa Kenya. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.